Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa ni saa 5 na dakika 33 saa za Afrika ya Mashariki. Tunaangazia tu taarifa moja hapa kabla ya wageni wote kuwasili kwenye studio, ndio tuanze mara moja mjadala wetu. Wizara ya Maji kaunti ya Kakamega imewarai wakazi kupiga ripoti kuhusu wizi wa maji na visa vya maji chafu ili hatua mwafaka zichukuliwe kukabiliana na changamoto hizo. Hii ni baada ya baadhi ya wakazi kuibua tetesi za uharibifu wa mabomba na wizi wa maji, suala ambalo linadaiwa kuchangia kuwepo kwa visa vya maji chafu. Afisa mkuu wa wizara hiyo Mariam Were aliyeandamana na msimamizi wa kampuni ya kusambaza maji ya Kakwasco kukagua hali ya usafi wa maji maeneo bunge ya Mumias Mashariki na Magharibi, amewataka wakazi kujitokeza kwa wingi na kutumia maji ambayo ni safi na salama. Meneja mkuu wa kampuni ya Kakwasco Michael Ogol ametoa hakikisho la utoaji wa huduma bora za maji, huku akizitaka kampuni za kusaga miwa kukoma kutupa kemikali na uchafu kwenye mito ambayo inatumiwa kama mojawapo ya vyanzo vya maji.
Kiko safi. Na pia hapa hivi katika ile design, the first consumer wa hii maji ambayo ndio the first contact wa kujua kama maji ni safi ako tu hapa nyuma beside this tank. There is a homestead here na imewekewa pale tap. Tumeenda tumeangalia kwa ile maji, tumeona kwamba hiyo maji iko clear, si kama ile yenye tunaona kwa mtandao.
My humble appeal to our customer is to keep us informed. If there's any complaint, please reach us. We have offices and even have phone numbers for the company. And I also encourage them that let us not go by what is happening in the social media, but let us ascertain truth and facts on the ground so that we can be able to serve you even much better.